Real Madrid wakapata ushindi wa mabao 3 kuwatandika Man City, matokeo ambayo mimi yalinishangaza ya kusema kweli. Hii tafsiri yake ni kwamba kumewaka moto huko katika michuano ya Ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Kabisa, na moja ya michezo ambayo ilikuwa inasubiriwa kutazamwa kwa hamu sana ilikuwa ni Madrid dhidi ya Manchester City.
Ya City.
Na kulikuwa na sababu nyingi ambazo pengine watu walitamani kuona ama kushuhudia huo mchezo. Sababu ya kwanza, katika miaka ya hivi karibuni City na Madrid wamekutana mara nyingi. Na matokeo yake pia ama ile nasema hata mchezo ulivyokuwa unaonekana kiwanjani imekuwa ikichukua hisia za watu wengi sana, sababu tunashuhudia kwanza mechi bora, lakini magoli mengi pia yanafungwa. Ni moja ya mechi ambayo hizi timu mbili zikikutana kumalizika bila bila haijawa chaguo. Yani imekuwa mara nyingi either City afungwe ama Madrid ashinde. I mean, ama Madrid afungwe City ashinde, imekuwa hivyo. Lakini kitu kikubwa na cha kuvutia zaidi kwa upande wa jana, kwa upande wa Madrid kwenye magoli matatu ambayo ameshinda ni performance ya Federico Valverde. Nahodha wao alikuwa na wakati bora sana, lakini pia magoli matatu ambayo alifunga. Federico kwa kipindi cha takriban misimu miwili sasa hivi au mitatu mfululizo amekuwa akibadilika badilika kwa nafasi ambazo anacheza. Anacheza kama mlinzi pembeni, wakati mwingine arudi kucheza kama kiungo kama kawaida, lakini mara nyingi sana amespendi nyuma kucheza kama mlinzi kuliko kama kiungo kwa sababu ya changamoto pia majeraha ambayo alikuwa anakutana nayo.
Mlinzi wa pembeni, kiungo.
Kwa hiyo jana Alexander Arnold kuwepo ilikuwa ni sehemu ya faida kubwa sana kwa Madrid kwa kumshuhudia Federico akisogea juu na tukishuhudia akiwa na performance bora sana kufunga. Moja ya mechi ambayo pengine ilichukua hisia za tofauti sana kwa sababu sio huwa afungi, anafunga, lakini kufunga hat-trick ni moja ya kitu ambacho yani kinazungumzwa sana. Kikosi ambacho kina Vinicius Junior ndani yake. Kwa nini sio Vinicius aje kuwa yeye? Kwa hiyo
Na nilipenda pasi ya goli lake la tatu alopewa na Brahim Diaz rafiki yake kataka.
ya Brahim Diaz ilikuwa ni moja ya tukio hata ama tukio zuri sana kushuhudia kiwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo City ameendelea kuthibitisha kwamba amekuwa na changamoto nyingi sana pia kwenye ulinzi, kiasi ambacho hata ukirudi kwenye EPL performance yake amekuwa akimtishia ama akimsogelea karibu sana Arsenal kweli kwenye mbio za ubingwa, lakini bado kuna namna ambavyo na yeye pia kucheza mechi bila kumaliza kuruhusu goli imekuwa sehemu ya mtihani. Kwa hiyo jana Madrid alikuwa na wakati bora kushinda magoli 3-0, lakini City anaondoka akiwa na nyakati ngumu zaidi ya kwenda kufikiria kwamba kitu gani ambacho anatakiwa kufanya kuelekea raundi inayofuata.
Uwepo wa kocha Pep Guardiola ndani ya City ambapo alikuwa ni mpinzani wa Real Madrid wakati ule, nakumbuka ile
Yeah, lakini unazungumza kwenye mazingira ambayo mambo mengi sana
imeweza kama imeongezea kitu fulani hivi, wanakutana pale uwanjani.
yani imeongezea kitu kwenye engo ya hali walionayo City kwa sasa au kile ambacho alikwenda kukipeleka kwa Manchester City tangu amejiunga na hiyo timu, kwa sababu City ameingia, I mean, Pep ameingia Manchester City amebadilisha vitu vingi sana. Kuanzia wachezaji ambako ndo mabadiliko makubwa sana yamejitokeza, lakini pia hata kiuchezaji imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, lakini wameingia na kutoka wachezaji wengi katika miaka mitano ambayo ama miaka mitano ya awali ambao pia City, I mean Pep tumeona akifundisha Manchester City.
Style ya uchezaji.
Sasa akirudi Spain kwa maana kukutana na timu ya Real Madrid inakuwa ni ubora ambao ameutengeneza yeye, kwa sababu yeye anakuwa ndo silaha ya kwanza na timu yake inakuwa silaha ya pili dhidi ya timu ambayo alikuwa pia anacheza nayo kama vile hasimu, kwa maana kwenye hiyo El Clasico ambayo unaizungumzia hapa kati ya Madrid dhidi ya Barcelona, Barcelona dhidi ya Real Madrid.
Barcelona.
Kwa hiyo bado hiyo hali inaendelea. Kuna ile clip ya Hala Madrid inaendelea kutrend sana kwa sababu unapigwa alafu unakuja kuzomewa nje ya uwanja. Ni moja ya vitu ambavyo pengine Pep vinaweza vikawa vinamuumiza kichwa, lakini mechi ya City na Madrid ni miongoni mwa mechi ambayo inatoa test ya tofauti sana katika miaka hivi karibuni.
UFM kutoka Tabata.